Usiwai weka machungu kwa roho. Yeah, kuna wale wasee wanaishi, wameishi miaka nyingi lakini kuna makosa washaikosewa, lakini hiyo machungu wameweka kwa roho miaka nenda miaka rudi. Yaani mtu hata kama ni miaka 5 imepita lakini hajawahi sahau, unaget? Yeah, wacha nikwambie, ukitaka kuwa successful na ukuwe free, kama mtu ashaikukosea pahali, unafaa unamtafuta ama mnaombana msamaha mnasamehana, lakini usiwahi weka machungu kwa roho. Juu ukiweka machungu kwa roho unafaa kujua haukuangi normal, unaona? Kuna vile unaweza fikiria, yaani unakuanga msee wa kushikwa na tuhasira hasira tudogo tudogo, unakuwa tu msee wa yani machungu, yani hujawahi sahau ile kitu ushaifanyiwa. Usiwahi kuwa msee wa kuweka machungu kwa roho. Juu ukiweka machungu kwa roho manze utaumia na hutakuwa una feel fiti kila day, hata ufanye nini ama ufanye nini, fanya hivi, yeah? Kama mtu ashaikukosea pahali. Yes, ukiona maisha yako haikuendei vizuri, tafuta mtu kaa ushaimkosea umuombe tu msamaha, unaona? Yeah, juu hata maybe unajua ushaikosea mtu, unaona? Kama unajua ushaikosea mtu, na unaona maisha yako haiendi vizuri, unaona kila siku tu ni as in unaona kila siku tu ni mikosi mikosi, hujai kuwa successful, uko tu na mashida tu kila time, mashida, mashida, mashida. Fanya hivi, unafaa ujiulize kama ushawahi kosea mtu, mtafute umuombe msamaha, unaona? Yeah, hata kama miaka 5 imepita, tafuta huo msee kama ushaimkosea, ama kama ni dem ushaimkosea, ama kama ni mama ushaimkosea pahali, ama mzae, haijalishi, but mtafute tu umuombe msamaha, umwambie tu, tafadhali mi naomba tu unisamee. Akubali kwa roho yake tu. Kama ni mzae, akutemee mate, kama ni madheni amekuwa mshosho akutemee mate. Sasa hiyo msamaha itakuwa iko successful. Kama utakuwa umetemewa mate na mzae wa miaka nyingi ama mama wa miaka nyingi, mtu amezeeka, amesema amekusamea na amekutemea mate pu, we jua utakuwa successful na maisha yako itarudi fiti na utaona different. But kama unajua wewe unajifanya kiburi, ushaikosea mtu, hautaki kumwomba msamaha, unaona uko tu sawa, uko yes yes, unaona tu uko fiti. Aya, wewe maisha yako ikikuendea fake, usilaumu, sawa, unafaa ujilaumu mwenyewe, hiyo mambo yako ndio umeaccept your life, sawa, yeah. But kama ushawahi kosea mtu, unaona maisha yako haiendi fiti, mtafute vizuri, muongee vizuri, msameane, mambo ikuwe fiti, yaani akusamee mpaka uridhike, unaona, akusamee mpaka uridhike. Ukienda kwa nyumba hata mwenyewe una feel tu uko fiti, mmesameana nini na nini, kama ni kambuzi mmechinja, mmekula, mmesameana, mmeombana msamaha, mambo iko fiti, hivyo utakuwa successful. Maisha yako itakuwa fiti, itanyooka vizuri, unaona, na God atakubless, yeah? Na pia yeye atasema, ah, huyu kijana alikuwa amenikosea lakini amekuja kwa unyenyekevu, kwa roho mzuri, wacha nimsamee, wacha nimsamee. Mungu naomba umuonekanie, mambo yake ikuwe successful. Hivyo sasa, usikuwe umekosea mtu ujifanye kiburi ati sasa umeishi sasa ati unaona uko sawa. Wewe jua maisha yako ni fake anytime. Hiyo nani kitu unafaa ujue, unaona? Maisha yako ni itakuwa fake anytime. Unaona? Na utaishi na vikwazo, utakuwa tu as in utakuwa tu mtu yani tu fake kabisa, una get? Hivyo sasa mjifunze kuombana msamaha, unaona? Ukikosea mtu unamuomba msamaha. Yeah. Na wewe kama ushaikosewa, hiyo kitu unakuanga umeweka kwa roho kabisa, maybe ule alishasahau, enda umkumbushe, ushainikosea hapa, mimi sijawahi penda mpaka leo, unaona? Mimi sijawahi penda vile ulinikosea mpaka leo, hiyo ndio inafanyanga nakuchukia. Unaona? Aya, ukishamwambia tu hivyo wewe utakuwa ushatoa words zako kwa roho, ushamwambia. Aya, yeye naye kama ni mjanja ataiweka maanani mambo yenye umemwambia, unaona? Kwa hivyo atakuwa like, kumbe nakuanga nimebebwa hivi na sijaijua. Kumbe hiyo makosa, wacha nifanye kitu. Mnaombana msamaha, mnasameana. Yani kila mtu akuwe free, yani feel free. Yani kila mtu anafaa akuwe free. Ukiwa free utafikiria mambo mengi ya future, una get? Yeah, ukiwa free utafikiria mambo mengi sana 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 zaidi. Unaona? Kuna vitu zenye hata wenyewe, yani kuna vile utaona umechange, kuna vile utafikiria tu, utaona tu uko free, utaona unapendwa, utaona unajaliwa na kila mtu, unaona? Yeah, kama mtu amekuomba msamaha ni kumaanisha aya, ameona alikosea. Msamee pia wewe, usikuwe na roho ngumu ya kumsamea. Kama alikuwa ashaikosea, bali hivyo amesema msamee. Lakini ule mwenye anaona makosa yake iko sawa, anaona kama hajawahi kukosea, huyo achana na yeye. Muombe Mungu, sawa? Muombe Mungu.
Next time, si ndio? Yeah.